Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tumeongea mambo mengi sana kuhusu mwanadada Zuchu na sasa tuko kwa Hamisa Mobetto, barozi wa Yas. Yasinta Yas. Na hapa bwana Hamisa Mobetto bwana ameweza kuposti picha zake katika muonekano fulani hivi mzuri, amependeza kama ambavyo unamuona, huku akiwa anasikiliza ngoma ya kwake D-Voice featuring Mbosso, tunapendana tunapendana tunapendana. Alafu akaja akasema kwamba as long as I exist you will always be loved, as long as I exist you will always be loved. Baada ya kuwa amesema hivyo akaweka emoji za makopa kama yote. Huyu akaja akasema ni mwendo wa minyosho tu, hakuna kucheka na wowote. Huyu akaja akasema kwamba naulinda wangu moyo, kwa sababu kwamba mna uhakika jamani, huyu Hamisa ni Mtanzania kweli? Huyu akaja akasema kwamba wapi, huyu sio Mtanzania. Kwa sababu kwamba utafunga anasema kwamba atafunga anasema atafunga kweli mwamba. Atafunga kweli mwamba. Yaani maana yake hapo anaulizana kuhusu Aziz Ki kwamba kwa hali hii Aziz Ki atafunga goli kweli? Yakaja akasema stunning. Yeye akasema kwamba I love you Mrs Juice. Kwa sababu kwamba Mama Juice. Huyu akaja akasema pia kwamba my favorite star. Anasema kwamba I love you so much. Anasema tajiri wangu huyo Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba jamani jamani Misa. Kwa sababu kwamba you are sure, kwamba you are surely. Huyu akasema kwamba hivi umeumbwa kwamba hivi umeumbwa umbwaje? Huyu akaja akasema pia kwamba Misa wangu. Huyu akasema kwamba si beauty. Huyu akasema pia kwamba hatucheki na wowote. Huyu akasema pia kwamba I love this lady. Akasema kwamba sasa huyu ndo hashiki, kwamba sasa huyu ndo hashiki majinuni. Au Mbosso unasema nini? Kwa sababu kwamba duniani hakuna mdada mzuri kama wewe Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba nipo mimi kaa, kwa sababu kwamba hebu toka hapa. Huyu akasema kwamba Hamisa wewe ni mzuri sana. Number one in a million. Huyu akasema pia kwamba African beauty. Huyu akasema kwamba looking stunning. Kwa sababu kwamba bi mzuri kweli kweli wewe. Kwa sababu kwamba yani katika watu na watazama na navutiwa nao na kusema kumbe inawezekana, basi ni Hamisa Mobetto. So huyu hapa anasema kwamba anavyomuona Hamisa anapambana, basi naye anajipa hope kwamba ipo siku inawezekana. Ulivyo mzuri sasa, bismillah mashallah. Kwa sababu kwamba usiseme Hamisa, sema Misanyashi. Kwa sababu kwamba dada yetu mbona Aziz Ki bado anaupiga mwingi. Sisi wana Simba tunafurahi sana kumuona anashuka kiwango kila kukicha. Kwa sababu kwamba msingo, kwa sababu kwamba my Misa, me always love you and you are never disappoint. Huyu akaja akasema pia kwamba we dada we huzeeki he. Huyu akasema kwamba Aziz Ki, kwa sababu kwamba beautiful. Anasema kwamba Mr Post picha zote zikutoke kabla ya mwaka 2025 tajiri. Huyu akaja akasema pia kwamba Mr you are so beautiful. Huyu akasema pia kwamba ni mwendo wa minyosho tu. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Akaja akasema kwamba Misa chupa kali. Kwa sababu kwamba bi mzuri wangu nakupenda sana. Kwa sababu kwamba hata mimi ndo ningekuwa Aziz Ki, kiwango changu lazima kingeshuka ise. Kwa sababu kwamba mwanamke mrembo zaidi wa Tanzania Princess anasema really Hamisa Mobetto nakupenda sana. Kwa sababu kwamba wewe Mrs Aziz Ki, hakuna kusikiliza kelele za watu, na safari hii hakuna kuachana marufuku. Kikubwa dua, kila kitu kitakaa sawa. Aziz Ki atarudi kwenye ubora wake tu na hizi kelele zote zitaisha. Nashangaa kwa nini, kwani wachezaji hawaruhusiwi kuwa na wanawake jamani? Au kwa vile wewe ni maarufu ndio maana kelele zimekuwa ni nyingi kuliko. Anasema tuko pamoja dadangu mpaka Aziz Ki akuoe. Kwa sababu kwamba mkitoka hapo linatoka jitu lina mlaumu Aziz Ki. Anasema pisi kali kama hii hata kiwango kikifa ni sawa tu.
Kwani kama pesa si tayari ameshaipata, madem kashapata, mpira kacheza, kwamba mpira kacheze wewe unaitaka mtu asishuka kiwango. Kwa sababu kwamba Aziz Ki amelike bado kucomment tu. Kwa sababu kwamba kwani kuna shida? Walioona like ya Aziz Ki tujuane hapa. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba bosi wangu mwaka wa kufosi ndo huu. Unaishi sasa. Nilikuwa nauliza tu kwamba mwaka wa kufosi ndo huu unaisha sasa. Nilikuwa nauliza tu mapazio umebadilisha. Yakaza kwamba ila wewe mdada bwana ni mzuri kweli kweli. Yakasema kwamba cutie mom. Yakasema kwamba cutie gorgeous bombo clat, huyu ameiva mbona. Huyu akaja akasema pia kwamba Mungu akufungulie kila pembe, maana una moyo mzuri mpaka tunakupenda. Hakika Allah akulinda na kila husida, Mungu akufunike na huruma yake inshallah. Kwa sababu kwamba una damu ya nguo sana bwana, then unajua kupangilia mavazi vizuri. Penda sana Hamisa Mobetto. Huyu akaja sasa kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba umeshamkandamiza Aziz Ki. Na huyu akasema pia kwamba always, kwa sababu kwamba real meaning of queen and the real definition of elegance. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kwani Harmonize, kwa nini Harmonize asiwe anatoka na wanawake kama hawa jamani? Akasema kwamba mashallah very, very very cutest. Cutest. Huyu akaja akasema pia kwamba nashukuru Yas wamenifutia deni la bustisha. Huyu akasema kwamba hata mimi aisee. Kwa sababu kwamba Hamisa Bongo hapa kufai, wewe nenda tu kaishi USA, city of kwamba city ya kina Jay-Z. Kwa sababu kwamba siruhusiwi kutamani, ila huyu mwanamke ni mrembo sana. Wakisema waliobadilisha mapazia huu mwaka ndio wataingia mwaka 2025. Kwa unavyojiona wewe bosi wangu utavuka kweli? Matangazo hayo. Kwa sababu kwamba so pretty, kwa sababu kwamba as long as you are alive you will always be on top. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe Karim. Na huyu akasema kwamba nampenda sana huyu mdada.